Kazi hapa, wale wanafanya kazi hapa, mbali na wale wanafanya hapa, hii chuma kuna kampuni watu wanatengeneza huko, kuna kampuni ya chuma inatengeneza hii chuma, si ni kweli? Wale wako kwa ile kampuni wanafanya kazi, wale transporters wanafanya kazi, wale wanatumia hii chuma kujenga hapa wanapata kazi. Hapa tuko na simiti, hii simiti inatumika hapa, kuna kampuni ya simiti, watu wengi wanafanya kazi. Kuna wafanyabiashara wa simiti wanafanya biashara yao, na kuna wale wanafanya kazi hapa ya ujenzi wanatumia simiti. Hawa watu wote wanapata nafasi ya ajira. Ni kweli ama si kweli? Hii mawe iko hapa, si watu iko wengine huko kwa kwari? Si kuna watu wanafanya huko kwa kokoto, kwa kwari? Hawa watu wote na transporters, mpaka wale wanafanya kutumia hiyo kokoto na mawe hapa, hiyo msururu yote ni watu wanafanya kazi na wanapata mapato. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hii kazi ambayo tuko nayo hapa tunataka tuongeze, na sio hapa Nanyuki peke yake. Hapa Nanyuki nia yetu ni kujenga nyumba 3,000 kwa hii Nanyuki town. Pale Nyahururu tunataka kujenga nyumba 3,000. Pale Rumuruti tunataka kujenga nyumba 3,000. Kwa hii Nanyuki, kwa hii, sorry, Laikipia tunataka kujenga nyumba 10,000. Tuajiri vijana 20,000 na wale wengine wanafanya katika makampuni hizo zingine zote. Hapa tuko na watu architects ambao wamechora hii. Tuko na engineers ambao wanafanya kazi hapa. Tuko na plumbers, tuko na masons, tuko na electricians, tuko na wale wengine carpenters. Wote wanafanya kazi hapa na ni watu wa Kenya, wanapata mapato, wanapata ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Na ndio sababu mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, ya kwamba hii mradi isonge mbele. Kuna watu wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize jameni, hawa vijana tayari nikiongea na nyinyi, kwa ile sites tuko nayo Kenya, tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hizi, zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 120,000 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati. Ati kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe hii kazi. Hawa watu 120,000 mimi nitawapeleka wapi? Nitawapeleka kwa nyumba ya nani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na mnajua wale watu wameenda kotini ni watu wako na pesa. Kwanza mtu wako na kazi, bibi yake yako na kazi, watoto wake wako na kazi, yeye mwenyewe yako na biashara. Ameenda kotini kuzuia hii kazi isiendelee kwa sababu wako na pesa, anaenda kununua wakili, anaenda kuhongana kotini ati hii kazi isimame, ati kwa sababu ya mambo madogo madogo. Mimi nataka niwaambie hawa watu, na niliwaambia jana, nyinyi ambao mnataka kuzuia hawa vijana ya watu wengine wapate ajira hapa, ambao mnataka kuzuia mambo ya housing, nyinyi hamjawahi kulala njaa hata siku moja, hamjui. Nyinyi hamjawahi kutembea barabarani mkapiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi, hamjui. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi hamjui umaskini ni kitu gani. Mnaendesha gari kubwa, mnaenda kununua wakili, mnaenda kuhongana kotini kusimamisha hii mradi. Na ndio mimi nawaambia watu wa Laikipia, na mimi nataka niwaambie watu wa Kenya, hii Kenya imechelewa na maendeleo. Hatuwezi kungojea vile vijana hawa wamesema, hatutaki kungojea, tunataka kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Na Kenya imecheleweshwa na uongozi, imecheleweshwa na ufisadi. Na ndio mimi nataka niwahakikishie Wakenya, mambo ya uongozi sisi tuko tayari, na mimi niko tayari kutoa uongozi ambayo itapeleka Kenya mbele. Na niko tayari tena, namba ya pili, kupigana na wafisadi na wakora na matapeli. Hawa watu wote ambao wamezoea kwenda kotini, zuia hii, enda kotini, zuia hii, na wanazuia kwa mambo ya ubinafsi. Unajua kuna watu wanataka kuwa wenyewe ndio wanajenga nyumba, wanapanga watu walipe rent. Ndio wametupeleka kotini, wanasema ati tukijenga hii nyumba ati wale watu wa kulipa rent watakosekana kwa sababu watu watakuja kuishi hapa walipe nyumba ikuwe yake. Sasa wewe, kwani wewe umeundwa kulipa rent kwa nyumba ya mtu? Huwezi kuwa na nyumba yenye itakuwa yako? Mimi ninasema nia yetu ni kuhakikisha kwamba Kila Mkenya anapata nafasi ya kumiliki mahali ambapo ataita kwake. Every Kenyan. Our intention is to make sure